We
Wazungu ni wachawi?
acha kabisa. Wakizungu, umenisikia? Wakizungu, yes. Yaani kama mfano ukienda sehemu kama Louisiana, we Google tu Louisiana. What?
Wazungu ni wachawi?
Wakwao sio yani wakurogana. Wakwao ni wa mambo yao yani. You understand what I'm saying? Mimi mpaka nilisema tu state hiyo inaitwa Louisiana iko next to Texas.
Uh-huh.
Sitaki hata kupita sitaki. Kuna show moja nilikuwa naangalia wakwao, ilikuwa ni ya mapolisi whatever. Ah, polisi mwenyewe alichanganyikiwa. Wale jamaa wanafanya vitu vya ajabu yani, oh my gosh, wanafanya wana rituals za ajabu kwa sababu wao unakuta wengi labda wanafanya ile satanism and stuff like that.
LiveNaGee kwa mara nyingine tena kwenye session nyingine tena ya kuweza kujifunza na kuexperience na watu mbalimbali. Live ninaelekea Marekani, lakini nakutana na Mtanzania. Tutamfahamu tukianza stori zetu hapa, kwa sababu mara nyingi tunazungumzia experience, story ambazo kila mtu anazo. I'm good. Upo Marekani sehemu gani?
Niko Marekani, state moja inaitwa Washington. So Washington DC, hapana. Hii ni Washington State.
Washington DC.
Kuna Washington District of Columbia ambayo ndio kila mtu anaifahamu, makao makuu ya serikali, iko kule.
Okay.
Huku ni Washington State juu ya yani kama California, afu kuna Portland, kuna Oregon, afu yani kwenye boda ya Canada upande wa western side of the country.
Ah, okay. Ni miaka mingapi huko huko Patricia?
Nah.
Hey,
I say actually, excuse me, naenda mwaka wa 20 next year. Yeah.
mwaka wa 20 ndani ya Marekani, Mtanzania wewe.
Ndani na ni kama jana vile.
Okay, tuanze moja kwa moja. Mimi nimevutiwa sana na jinsi ambavyo una share story yako ya maisha, na kabla hatujaenda mbali sana kujadili moja ambayo nimejifunza, ni lini uliamua kwamba naanza kushare story yangu ya maisha?
Yes. Actually mi nimekuwa mtu wa kushare experiences kwa sababu naamini kwamba unaposhare kitu na mtu, unajua ukikaa huku bwana unajifunza kupitia experiences za watu, unaona kwamba labda mimi nilipitia kitu fulani, okay, ujifunze. So I've been doing it, nimekuwa nikifanya hivi yani personally na yani tu yani not going public like that, ama nikikutana na mtu, we share. So I don't know what happened, yani sijui yani, kwa sababu ni mtu wa kuongea, so I was like, well, maybe nikisema vitu fulani vinaweza vikamsaidia mtu. So I just started posting and then nikaona I'm getting a response. So yeah, I've always been doing it.
Okay, so kwenye hiyo experience yako ambayo umeshare, ningependa tuzungumzie specific moja ambayo umeigusa kwamba sometimes unaweza ukajikuta mtu nimeipenda hii, imenivutia, nikasema tutaijadili.
Right.
Sometimes unaweza ukamkuta mtu una maisha mazuri, lakini nyumbani kwenu hapafanani na wewe, na ukimwona mtu wa aina hiyo unaweza ukahisi yeye ni anapitia tu, kwa nini ukamlaumu na nini, kumbe anapambana na ulimwengu wa kiroho, sio ulimwengu wa kimwili ambao unaudhania kwa maana ya kiuchumi.
Right. Right.
Tell us kuhusiana na hii story na kitu ambacho mtu anaweza akajifunza kwenye hii.
Right.
Tukianza na story yako exactly.
Okay. Kitu namba moja kwanza, kuna kitu kinaitwa being judgmental. Judgmental kwa Kiswahili yani ile kama yani kwamba unakiona kitu alafu yani unakidhania lakini kumbe si kuhukumu. Thank you. Thank you so much.
Kuhukumu, unapenda kuhukumu.
Yeah. Tunapenda kuhukumu vitu, you understand?
Yeah.
And kwa hiyo unaona situation ya mtu but you really don't, yani unakuwa yani huielewi. Na nimekuja kujifunza kwamba mambo mengi kumbe yamekuja kuwa ni ya kiroho, kwa sababu kama nilivyokuambia, ukianza na story yangu mimi mwenyewe, background niliyokuwa nayo ilikuwa fresh, umeelewa? Nimeanza na background, really good background, unajua. Lakini nilipokuja huku kidogo maisha yakaanza kubadilika sana. I was like, I didn't understand. Nikiangalia wenzangu kitu, yani kama mimi nikitaka kufanya kitu kwangu mimi inakuwa ni struggle, lakini mtu mwingine inakuwa very simple, unanielewa? Haika vitu haviendi, umeona? So nikaanza kumtafuta Mungu kwamba okay, what's going on? Sasa nakumbuka kuna channel moja ilikuwa nikiangalia back in the day, ilikuwa inaitwa Emmanuel TV. Nikawa naziangalia, unaifahamu, right?
Okay.
Okay. So nikawa naziangalia angalia zile testimony, naona ime disconnect but no problem.
Naifahamu.
Nikawa naziangalia angalia zile iko sawa? Okay, all right.
Yeah, iko sawa, lakini nakusikia.
So nikawa naziangalia zile testimony za watu, mpaka nikaona mbona hii issue kama vile mimi hapa, umeona, yani vitu haviendi na nini na nini.
Nakusikia.
So from there nikaanza sasa kupambana katika kuomba, you understand what I'm saying? Lakini yani unashangaa kabisa kwamba yani mimi na wewe tunaenda tunafanya the same thing lakini wewe utapita, mimi sipiti. So from there nikaanza kuangalia, this has got to be background labda mambo ya yani kifamilia, you understand what I'm saying? Na ikaja kuwa ni kweli, unaona. So sometimes unashangaa, yani mtu anaweza asikuelewe, anakuona unaendesha gari nzuri, unaelewa, una kazi nzuri, lakini pesa haionekani. Kama nilivyotoa, wewe uliona story yangu, kuna wakati kwa natengeneza pesa, natengeneza pesa ndefu, yani pesa ndefu, yani sio utani, pesa ndefu kweli, yani ndefu, lakini naenda kumwomba mtu ambaye yeye right.
Hebu tutajie kiasi bana Patricia. Unajua hiyo ndefu na huko kwenye dola unatuogopesha kidogo.
Yeah. Yani unakuta kwa natengeneza labda let's say nikiconvert kwa dola sasa hivi, yani kwa shilingi labda, yani okay, maybe karibu dola 10,000 kwa mwezi, I mean kwa mwezi, alafu yani hakuna kitu naweza kufanya,
Kama kiasi gani? Kama kiasi gani? Okay.
alafu niko hapo like dola 10,000 na miaka 26 si 27 kwa mwezi, alafu yani hamna, yani by mwisho wa mwezi muomba mshikaji ambaye anatengeneza dola 2,000 anikopeshe, umeona? Kwa hiyo na ile pesa anakuwa anashindwa kufanyia kitu chochote, yani akifanyia kitu chochote cha maana, najiuliza hela yangu imeenda wapi?
Okay. So hicho ndio kitu ambacho unaweza kujifunza kwenye hiyo story yako. So labda tungependa kujua Patricia ni nani? Alitokea Dar es Salaam, ilikuwaje akafika Marekani miaka 20 sasa hivi?
Yani first of all, kama unavyoniona, I'm a very simple person. Ni mtu wa utani, mtu wa majokes sana, mtundu mtundu kwanzia walivyokuwa na mtundu mtundu. Yeah.
Yeah, unaonekana.
Lakini pia mtu wa watu.
Nimependa story yako na babu. Nimependa story yako na babu.
Na Mikele, I say, yani, na babu, yani, I know, right? So, ni mtu wa watu. Kwa hiyo nimetoka Tanzania, nilizaliwa Dodoma, nikaenda kusoma Arusha, shule moja inaitwa Arusha School, nikamaliza hapo, nikaenda Kifungilo, kule ilikuwa mtundu.
Okay, so ulitokea Tanzania.
Ilikuwa mtundu hatari, yani tumbo langu ndio lilikuwa linanipeleka, yani lilikuwa linaniingiza kwenye matatizo nini you know what I mean? Like, nikafukuzwa shule. Acha, we acha kabisa.
Unapenda kula.
Yani I said, nikiona hata kama nimekasirika, nikiona chakula nasahau hata kilichoniudhi, you know? So kwa hiyo nikatoka pale nikaenda kumalizia Makongo, nilikuwa mtundu sana, nikaingia kwenye problem, matatizo shuleni, nikanifukuza mara kwanza, nikafika mara pili, kwa hiyo nikaenda Makongo. Sasa nakumbuka mi huwaga sio mtu wa yani sio msongo, yani mi napendaga vitu vyangu viwe hivi yani. Sasa nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ametoka Uingereza, umeona? Na babangu at that time alikuwa ana mpango wa kunipeleka Uingereza. Nikakutana na rafiki yangu mmoja, yeye anasoma huko, afu anakaa huko. Nikamwambia, "Sasa bwana, mimi nakuja huko." Akasema, "Da, yani kule sio kabisa, ni shule ngumu." Alivyoniambia tu hivyo nikaona dawa ya hapa haiwezekani bwana. Kama shule ndio ngumu hivyo, nikaona, akasema wewe uende Marekani. Kwa hiyo akawa amenipandia mbegu ya kwenda Marekani. Da, nikaenda nyumbani nikamwambia baba, sasa mimi Uingereza sasa hivi sitaki kwenda, nataka kwenda Marekani. So mzee akawa yani ananigomea gomea nini, mama akanisaidia, unaona. Kwa hiyo nikajikuta nimekuja, lakini nilikuwa nimekuja college kuja kusoma, na mpango wangu ulikuwa sio kukaa huku. Mpango wangu ulikuwa nakuja kusoma narudi nyumbani, umeelewa? But maisha kama nilivyokuambia, nilivyofika hapa, kama unaona story yangu, I think nilivyofika hapa mwaka wa kwanza ule, mwaka wa kwanza mambo yalikuwa fresh, sababu shule inalipiwa, unaelewa, mzee alikuwa anafanya vizuri, sina haja ya kufanya kazi, yani maisha yalikuwa fresh, afu nakaa shule, umeona.
Yeah.
So mwaka wa kwanza mambo yalikuwa vizuri, mwaka wa pili sasa ukaanza ku shake shake kidogo, umeona, school fees ikawa inachelewa nini. Sasa kufika semester ya pili sasa hivi nimalizie mwaka, oh, school fees ikawa haijaja. Kwa hiyo ikabidi sasa mimi nifanye nini? Nianze kupiga nifikirie what am I going to do? Siwezi kurudi kule shule, watafanya nini? Watanitoa. Kwa hiyo nikaenda kukaa na ndugu zangu, rafiki zangu ambao sasa ni kama ndugu zangu, ili niende kufanya nini? Kutafuta maisha ya mtaani, kutafuta kazi. Yeah. So yeah.
Okay. So maisha yako akawa ya Marekani mpaka hapo. So, Patricia, tuambie, wewe ni mwanamke wa Kitanzania, unafahamu maisha ya Kitanzania na ya Kiafrika kiujumla, na umeangalia na kuwa mwanamke Marekani na kuwa mwanamke Afrika, kuna tofauti ipi unaweza ukaizungumza?
Yes. Yeah. Da, kuna tofauti nyingi sana. Na yani sijakaa Tanzania, yani kama mtu mzima hivi.
Hadi unapumzika kwanza.
Yani I kind of have to think about this, but kuna tofauti. Na mimi nadhani tofauti ni kwamba ile
Okay.
Opportunities, naona wanawake huku tunapewa opportunities ama tuna ile, like, I don't know how to say, like ile like go get it. Umeelewa? Najua Tanzania wako nayo sana, but I wish kungekuwa kuna tofauti, yani kungekuwa kuna opportunities zaidi. You understand what I'm saying? But nikiona kuna wanawake, nikiona yani wanawake Tanzania naona wako na work ethics nzuri zaidi, but yani I feel like they have to fight a lot. Hata huku you have to fight, umeelewa? Ukiniambia yani pamoja na kwamba kuna ule utofauti, I still have values zile ambazo nimezipata as mtoto wa Kitanzania, una kama mwanamke wa Kitanzania, you understand what I'm saying? So nimezileta zile values na kuja kuziapply huku, you understand? So naona tofauti ni kwamba ile tu mazingira, you understand what I'm saying? Mazingira yani yako tofauti. Of course huku sisi tumepata a little bit of exposure, umeelewa? Lakini pia naona wanawake nyumbani right now, like they're really coming up, like hawako nyuma, you understand what I'm saying?
Sasa hivi tuna rais mwanamke na hii imetokea kabla Marekani hamjaweza.
Right.
Taifa kubwa tulihisi mngeweza, mkampa Trump, wakafanya makosa wakampa Trump.
Yeah.
Tanzania tumeweza. Hebu niambie ulipokeaje hii taarifa?
I said, man, let me tell you, man. Unajua mimi niliumia sana ule msiba hilo. Ule uliumiza, but at the same time, yani I was very happy successor alikuwa ni nani, umeelewa?
Yeah, sure.
Because mi na mtoto wa kike, you understand? Na mimi mtoto wangu wa kike waga namwambiaga go head in head na the boys, yani don't let, yani usiachie kwamba useme ah, sababu ni mwanaume na anaenda kweli head in head with the boys. So for me, hata yeye mwenyewe naona ni, of course ni mtoto amezaliwa huku and whatnot, lakini pia anafuatilia fuatilia kidogo, alifurahia like, "Mami, unajua mwanamke Tanzania, rais wa kwanza mwanamke, for her is a big thing," kwa sababu for her inamaanisha kwamba so not only yeye na watoto wengine na Watanzania wote, unajua wa kike, sio tu Tanzania, around the world, kwamba wanawake pia wanafanya nini, wanaweza kukamata hizo positions. Yeah, so for me naona it's an eye opener. Kwa hiyo if we can be presidents, we can be, tunaweza tukawa ma MD, tunaweza kuwa ma, we can be anything, tunaweza, you understand what I'm saying?
Sure.
So for me that was big. No matter hata Trump alipopata yani niliumwa, hata kazini sikuenda kwa sababu I was like, ah, ili I wanted a woman, you know what I'm saying?
Yeah, sure.
Yeah.
So tuje kwenye swali langu jingine.
Yeah.
Wewe nakuona pia upo upande wa imani, kwa maana wewe ni mtu ambaye especially imani ya dini ya Kikristo.
Yes. Right.
Nataka uniambie ni nini kilichangia zaidi ukawa karibu na Mungu kiasi hicho kwa upande huo? Ni uwepo wako Marekani ulikurahisishia, kuna vitu ulipitia, ama ulitokea kwenye mfumo huo wa maisha?
Foundation, msingi. Msingi uliokuwa nao kwanza, babu yangu mzaa mama yangu alikuwa ni mchungaji.
Yeah.
Alafu yeah, alikuwa mchungaji, but babangu, nakwambia babangu alikuwa ni mtu nimeona babangu akienda kanisani mara mbili, mara hizi mbili, lakini let me tell you, yani yule mzee
Oh yeah. Kina baba wote nadhani kina baba wote
mara mbili, alafu hiyo mara mbili yenyewe kwa baba wote ilikuwa kipaimara changu na nadhani kipaimara sijui cha mdogo wangu or something.
nadhani kina baba wote.
Ah, na nilimwonaga kanisani wakati babu yangu amefariki, alikuwa nje. Ehe, so babangu alikuwa sio mtu wa kwenda kanisani, but let me tell you, kuanzia niko mdogo, as far as I can remember, maybe miaka 3, alikuwa ananipeleka kanisani, alafu nilikuwa KKKT pale Dodoma mjini pale, ananishusha, ananiona nimeingia, maana anajua naweza kusema pale kununua ice cream, ananikazia macho hivi, nimeingia, nikija kutoka namkuta yuko hapo nje ananisubiri, lakini yeye haingii, na nyumbani ananiamsha, "Hey, nenda kanisani."
Okay.
So hiyo ilisaidia moja. Kwa hiyo ile msingi, unajua foundation, hamna kitu muhimu kama msingi. Ukitaka yani sasa ukijenga nyumba afu msingi mbovu, nyumba inaweza kashake, but msingi ukiwa fresh, yani mambo na yani it's easier. So
Imechangia kukufikisha hapo na kuwa karibu na Mungu hivyo kama unavyofanya.
sana, yeah, hiyo ni moja. Alafu pili, nilienda Kifungilo, ilikuwa ni shule ya kidini, kwa hiyo ile pia ilinisaidia sana katika imani, yeah. Na sasa tatu, matatizo yalivyonikumba. Kwanza nilinyimwa visa mara tatu. Nilikulia visa.
Hapo ndo nilitaka tufike hapo.
Okay. Ah, okay. Ah, Nilinyimwa visa kwa sababu let me tell you, Mungu bwana sometimes anafanya vitu kwa sababu ana malengo, umeelewa?
Ulinyimwa visa.
Mimi nilivyoenda kuomba visa, bank statement ilikuwa fresh, shule ilikuwa imeshalipwa, nilikuwa nishaenda toka nje ya nchi, umeona, nimeenda nimetembea nchi mbili, yani before that, na nimerudi. Foundation ya kurudi nyumbani ilikuwa strong, umeelewa? But nilinyimwa tu, yani nilinyimwa mara ya kwanza, yani kitu ambacho sikutegemea, umeelewa? Na mzee pale alienda kidogo na kama kwa uzito fulani hivi alitumia tumia, lakini nilinyimwa mara ya pili, wapi, umeelewa? Mara
Ikakuingiza kwenye dini, ikakuingiza kwenye imani zaidi hiyo.
Ilinikumbusha dini wewe, nikaona mambo hayaendi haya, unaona pale sasa. Nakumbuka that time nilikuwa naambiwa, bwana wewe mambo yako hayaendi, twende kwa mganga ili wakafanya mambo ile. Nikasema mwanangu, yani nikaambia kama yani ni heri nibaki nchi hii kuliko niende kwa mganga, yani kama Mungu hajatenda yeye, yani I'm not going anywhere, you know what I'm saying? Basi naenda kwenye
Patricia hapo hapo, Patricia. Okay, Patricia hapo hapo umezungumzia ishu ya mganga, ukazungumzia ishu ya uchawi. Wewe umetoka huko Afrika, unaufahamu unavyotazama, na huko Marekani umeona mambo yanavyoenda, na pia una mambo ya kidini. Unahisi haya mambo yanafanya kazi au una mtazamo gani kuhusiana na uchawi baada ya kusikia na kila kitu unachojua?
What? So je, mambo ya kiroho, Mungu ni roho bwana, na pepo naye ni roho. Yes, those things work.
Okay.
Mimi naonaga mtu hawezi kunifanyia kitu, whatever, I trust Mungu ananilinda, but it's there. Hata kama unaweza kusema mtu hawezi kunifanyia kitu na let me tell you, whether you believe it, hizi ni kitu kama unaamini uamini kuna Mungu, that's up to you, lakini it doesn't change the fact kwamba he's there, yupo, you know what I'm saying? So it's up to you whether you believe or you don't, so you know what I mean?
Ah.
So
Okay, kwenye maisha ya Marekani ikoje? Kwenye maisha ya Marekani jamii huko zina hivyo vitu?
wow, yani tena za kwao wanataga white witchcraft ya kwao, yep, ya kwao waga ni ya ki
Ngoja kwanza, tulia kwanza, Patricia, tuende taratibu. Wazungu ni wachawi?
we acha kabisa, wa kizungu, umenisikia? Wa kizungu, yes.
Eh,
Yani kama mfano ukienda sehemu kama Louisiana, we Google tu Louisiana. What?
wazungu ni wachawi?
My dear. White wakwao ni white, umeelewa? Wakwao sio yani wakurogana. Umeelewa? Wakwao ni wa mambo yao yani, you understand what I'm saying? You understand what I mean? Like sija ufuatiliaga sana kwa sababu sipendagi kufuatilia, lakini yani ukienda, yani wewe ukienda sehemu kama Louisiana, kuna show moja, wacha nikwambie, mimi mpaka Louisiana kitu state hiyo inaitwa Louisiana, iko next to Texas, sitaki hata kupita, sitaki.
Uh-huh.
Kuna show moja nilikuwa naangalia, kwa ilikuwa ni ya mapolisi whatever. Polisi mwenyewe alichanganyikiwa, wale jamaa wanafanya vitu vya ajabu, yani oh my gosh, wanafanya wana rituals za ajabu, kwa sababu wao unakuta wengi labda wanafanya ile satanism and stuff like that, rituals za ajabu. Yani jamaa polisi na ujanja wote aliogopa, alienda kumtafuta pasta, bwana niombea, akasema yake nilikuwa najaribu kukamata vijana fulani, naona wameniwekea hex, sijui ndo wameniwekea laana, you know what I mean? So yani upo mno, lakini wao mara nyingi sio ya kukuumiza.
Wanatumia lugha gani? Unajua kwenye kizungu uchawi kwenye kizungu hata sielewi, yani wanatumia lugha gani?
Curse, wanakwambia ameni curse, ameni curse, ameni curse.
Kwamba ameniloga, amenipiga kiboma, amenifanyaje?
Yeah, wanafanya sana. Sasa labda mtu akimuumiza tena wanakamtindo kuna yani this is crazy man, like wanakamtindo kama kuna dada moja nilikuwa naangalia nani yake, story yake, mtu alimuudhi tu akamchukua mdoli akampin, yani just as a doll, like wow, wana mambo asi wanayo mambo mno, yeah.
Okay.
Lakini wao sio wa kukuharibia wewe.
Unajua umeni surprise.
Oh yeah, wanafanya hivyo, wana worship, yani ni worship.
Umeni surprise. Sasa no, kama mtu ngoja kwanza, kama mtu anaweza akamchukua mdoli akampini alafu wewe akakudhuru, ni exactly tunachofanya huku.
Exactly, but wao mara nyingi unakuta kama mtu amemuudhi mtu, you know what I'm saying, like ameniita point something, you know what I mean? Yeah.
Ni maeneo gani ni wachawi sana?
Yani mimi I can speak for Louisiana, Kwa sababu Louisiana wako
Jamii gani ni wachawi? Jamani, amekatika kidogo Patricia. Chata. Ni network ya ilikuwa inasumbua, lakini
network. Okay.
I hope it's gonna be fine. Nitatoka leo, lazima tuongee tu, tupige story hizi, maana hamna namna. Naomba nitoke. Ah, hii ya uchawi wa kizungu imeniacha hoi sana.
Ah,
Okay.
Hatari.
So wazungu ni wachawi.
Tena nakwambia hivi, alafu unajua nini, wana pia they have a lot of secret societies. Umeelewa? Secret society, a lot of them.
Hiyo naifahamu.
But mimi I can speak for nani, for Louisiana. Yani Louisiana, oh, see, yani it's just scary. Ukipita kwenye mabayou huko. And the thing is, yeah, Louisiana watu wengi wa Haiti, unajua Haitians, Haiti, unajua Haiti wana uchawi mno.
Yeah.
You understand what I mean? I remember wakati nakaa Miami kwenye news, kwenye taarifa ya habari, sikuamini macho yangu. Mama mmoja alikuwa ameingia airport kutoka Haiti huku amebeba fuvu la mtu, akaambiwa ni dawa, akaambia kwamba ni dawa. I was like, oh my God. Nilikuwa nakumbuka nilikuwa na marafiki wa Kihaiti. Ah, mwanangu bwana nibadilisha namba urafiki ukawaogopa like peace out. So a lot of watu wame migrate.
Alafu tunapiga stori za uchawi hapa, alafu nasikia nyau analia hapa. Okay, so, okay, umenisurprise hiyo. So kitu kingine ambacho nataka tujue, Patricia, kuhusiana na Marekani, kuwa mama, unawezaje kumaintain na maisha huko? Watu wengi niliongea nao yako speed sana. Huko Afrika sisi ndo tunauongoza muda, nyie huko muda unawaongoza, kwa hiyo mnakimbizana sana. Unawezaje kuwa mama at the same time na kufanya michakato yote ya kimaisha Marekani?
Ah, bwana, unajua ukishakuja hapa ile spidi ya maisha na wewe unaenda kufanya unaicatch, unaenda nayo. Nakumbuka let me just give an example. I remember mara kwanza nimerudi nyumbani ilikuwa 2018, ndio after like 17 years, ndio 17, yeah, about 17 years ndio nilikuwa nimerudi nyumbani. Nilikuwa yani nimeamka ile asubuhi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu naona hii siku ndefu kweli, yani maana yake naona yani vitu haviendi, yani kama vile yani watu wapo tu, umeelewa? Sijazoea hiyo kitu. Huku tumezoea mchaka mchaka, so huku ukishakaa ile you go na pace ya maisha. So vitu ambavyo vinasaidia kwanza, baba mtoto, unaelewa, baba mtoto akiwa ni mtu ambaye anakusupport, mara nyingi wanasapotiana, umeelewa? Labda unaweza ukachukua shift labda unajua ya kuangalia mtoto usiku, ama unaenda kazini, umeelewa? Mimi naenda kazini hivyo, tuna take shift or labda
Okay, narudi ndani kwa sababu ya paka anasumbua.
yote. Ah, no, no, umeogopa bwana.
Okay.
Or
Ehe. No, sijaogopa kwamba nahisi ananipigia kelele.
okay, all right, no problem. Or au
Okay.
au labda mnaamua kwamba hey, tufanye nini, tupeleke mtoto daycare, yani kwamba ili tuweze kwenda kazini tunampeleka mtoto kwenye sehemu ambao wanamwangalia, au mwingine anamleta mtu kumsaidia ndani ya nyumba.
Yeah.
Ni uwezo wako. Wengine unakuta sasa labda wamezaa mtoto alafu wako tofauti, hiyo inakuwa a little bit harder, especially labda unakuta kama hapati support, umeelewa? Lakini as a mom au as a dad, kumbuka hii sio tu wa mama, hata wanaume. Mimi na rafiki yangu mmoja aliachiwa mtoto, umeelewa, na dada, so it was hard. Kwa hiyo kuna ile marafiki mnasaidiana hivyo. Kwa hiyo as a mother, yani you do what you have to do, you understand, bila ule msaada.
Okay.
So
Ah, okay. Sawa. Hebu kuna issue moja ambayo huwa tunajadili. Kuna huko Marekani kuhusiana na mwanamke kuna uhuru mkubwa sana, Patricia, na kuna utamaduni, way of living ya hawa watu. Unahisi uhuru wa kitamaduni ambao upo huko Marekani umechangia kwa kiasi kikubwa mambo ya ndoa kuwa magumu ukilinganisha na Afrika?
Umechangia mambo kuwa magumu pia na mambo kuwa, yani kuna pros and cons, kuna hasi na chanya, umeona? Yeah. Kuna Kuna ugumu wake kwa sababu la pia kuna urahisi wake, kwa sababu mfano huku watu wanaweza yani communication, umeelewa? Mtu anaweza yani communication, naona mtu anaweza akamwambia mtu ukweli, umeelewa, wakadiscuss mambo, kuna uwazi kidogo, you understand? Yani huku nahisi mimi nilivyoenda Tanzania niliona vitu kidogo viko tofauti, umeelewa? Like kuna vitu fulani naweza nikaviangalia, I'm like, yani jamaa amefanya hivi, like hey, you know what I'm saying, like
Okay. Mfano.
but mind you, pia hata huku vinaweza vikafanyika kwa sababu I think pia kuna personality za watu, you know what I mean? Kwa sababu mfano huku, mfano okay, huku mfano mama anaweza akaenda kufanya kazi usiku, shift ya usiku.
Okay.
Tanzania I think that's going to be a little bit hard. Umeelewa? Huku tuna ile kwamba I need my time, yani nahitaji ule muda wangu, yani mimi na rafiki zangu, au yani muda wangu wa mimi kutulia, you know what I'm saying? And so like usiniingilie kwenye huu muda, unaelewa? Naweza kasafiri na rafiki zangu tu, tukaacha watoto nyumbani hivyo. Kuna ile interaction ya let's say kuna ugomvi mfano umetokea, alafu labda kaka akanyanyuka tu aka, you know what I mean, labda au dada akampiga kibao, huku like kwa culture huku yaani hapo unatafuta jela, unatafuta jail time, unatafuta record, yani vitu kama hivyo, umeona?
Huwezi kufanya hicho kitu.
Kwa hiyo finances pia, masuala ya kiuchumi kidogo pia, kuna ile like unajua huku unaweza kusema, unajua nyumbani tumezoea like unajua baba labda ndio anafanya kila kitu, huku mara nyingi watu wanaenda 50-50, but still kuna wale ambao wanasema okay, baba ndio the head, anafanya kila kitu. So inategemea tu watu wana how they wana run vipi marriage yao based on different things, umeelewa? Lakini huku culture kidogo tumeichukua ile kidogo, yani tunachukua ya nyumbani afu tunaibeba pia na ya huku, you understand? Tunachukua the good and the bad una outweigh.
Okay. Sawa, tumalizie Patricia, thank you kwa time yako. Nataka tumalizie la mwisho sasa kuhusiana na what's going on na corona na chanjo. Huku tunasema no, hatutaki chanjo. Wengine wanasema sijui nini, huko mnasemaje?
Oh my God. Mimi nilikuwa wa kwanza. I was the first one to be like no. Unajua kwa sababu mimi nakaa hii state ambayo ampendi majority ampendi Bill Gates, kwa sababu na ametoka hapa, kwa hiyo wengi walikuwa na chanjo hapana, alafu na watu nao fanya nao kazi conspiracy theories kibao, umeelewa? So na mimi nikazichukua, I'm like no, no, you know. Lakini corona ilinikamata mwanzoni wa mwezi huu hapa. Ndugu yangu, nilikuwa naitafuta chanjo aina yoyote, hata ya kuku nini nipeni, you know what I'm saying? So, don't play. Nilikuwa nakiona kifo hichi hapa, so I was like nah. Nikasema nilipotoka pale hospitali, yani niliumwa, imagine, and I really got the best care. I'm not even gonna lie, like I got the best. I was really taking good care. Nilikuwa na madaktari watatu, imagine. So I was like, yani the whole time I'm sitting there, I'm like, Mungu wangu, hivi nyumbani hapa inakuwaje? And I started thinking my people, a lot of people, huwezi kumlazimisha mtu. Just kama mimi, my friends walikuwa wananipigia simu, wananiambia, wananihamasisha.
Wengine wanakubali, wanaipokea.
Sasa hivi watu wanachukua. Yani kama mfano timu yangu mimi kazini napofanya kazi, wengi walikuwa Yani wengi walikuwa nimetoka hospitali naongea nao, wanaambia sasa umetufanya tuende tukachukue. Umeona? Yeah, so.
Okay. Kwa hiyo ni wale ambao mmesha karibiana na wale, okay, wale ambao mmesha karibiana na hiyo hatari ambayo kuna moja ambayo tulilisahau Patricia, uliniambia kuna secret societies nyingi sana ndani ya Marekani. Kuna Freemason, kuna Z Society, kuna nyingine nyingine ambazo nazifahamu pia. Kwa huko Freemason ni maarufu sana. Huko mnaionaje Freemason? Ni kama chama ama ni kama kanisa ama ni Kuna hizo Z Society, kuna Freemason, kuna wengine. Ukiwa huko Marekani Freemason mnaiangaliaje? Kwa sababu huku kwetu kuna mastori mengi kuhusiana na Freemason.
Mi mwenyewe personally I don't feel kwamba yani coming from my religious background, umeelewa, like as a Christian, na kwa sababu wanasema, "Oh, we worship God," na sio Mungu ile tunayemtumikia, no, umeelewa? Na watakwambia it's a society.
Mkiangalia mnaishije? Yaani ni watu mnawaona mtaani, ni watu ambao wanazungumziwa kwenye vyombo vya habari wako okay, wanachukuliwaje hao jamaa?
Hamna.
Wanachukuliwa ni watu ambao mnawajadili, mnawaona mtaani, nyie mnaishi nao huko huku kwetu tunawaona tu makao makuu yao.
Unajua society has been there for years, miaka mingi na mingi, umeelewa? As a matter of fact, nilikuwa nakaa dakika 5 from mji mmoja unaitwa Philadelphia, just 5 minutes, and katika huo mji kuna headquarter iko imejengwa at the center, unaelewa? Na Marekani ilianzishwa hapo Philly ndo Marekani ilipozaliwa. So hata our founding fathers walikuwa some of the members, umeelewa? Right. So for me personally, nimeona, yani I remember the first time, kwa sababu stories za nyumbani na nini na nini, so I'm like, I don't want to be part of that.
Yeah.
Na I remember the first time na drive, yani nilichanganyikiwa, ndo naiona jengo kwa mara ya kwanza, yani solo headquarters, another like jengo tu, niligeuza njia, nikapita njia ingine. Mi waga ni muoga sana. I'm like, "Oh my God," nikaanza Baba, katika jina la Yesu, damu ya Yesu nifunike Baba, Baba, nifunike mtoto wangu, funike gari Baba, katika roho yoyote isinifuate, you know what I mean? So kila kuna sehemu nilikuwa nikipita at the center of Philadelphia, kila tukipita mimi na mtoto wangu, I promise, we used to feel yani very uncomfortable. Kuna presence moja ambayo hatuielewi kila tukipita, na I've been passing there. Kuna sehemu tulikuwa tunaenda kuchukua, kuna kitu tulikuwa tunaenda, kuna chips moja tulikuwa tunazifuata, so tunapita ile njia inapita the center, like there was a presence, yani there's a, yani uwepo fulani ambao, and you understand what I'm saying? Like yani siku moja ndio naangalia hivi vizuri, sinaona ile jengo, ah, yeah. Oh my God, nikasema that's the answer. Yeah, yani huoni mimi kila ninapopita pale sijai kuona mtu anaingia, napita mchana, napita usiku, sijai kuona mtu anaingia, sijai kuona mtu anatoka.
Freemason.
Jengo ni nzuri, yani limetengenezwa yani vizuri. Sasa nikampigia simu rafiki yangu mmoja anaitwa Victor, kaambia Victor anakaa hapo Pennsylvania, lakini not too far. Nikampigia, mwanangu, eh bwana, nimeona bwana jengo. Akaniambia, "Patricia, mimi nje ya nyumbani kwangu lipo, and then nimekaa hapa few years, sijaiona mtu anaingia, yani kuna kanisa tu, kuna whatever yao, whatever their congregation, ambaye sijai kuona mtu anaingia, sijai kuona mtu anatoka." So that to me is like, okay, but ukikutana na mtu ambaye labda anajuana na labda watakwambia, but for me I've never met, no, actually no, there's a person actually I met, rafiki yangu, aliniambia na aliropoka, akaniambia, ah, yani hivi vitu vinanisumbua, yani niliingia kwenye kitu fulani, kuna kitu nilikuwa natafuta.
Okay.
Nikasema, "Umesemaje?" Afu akasema, "Oh my God, please don't repeat that, usirudie, I'm not supposed to say this." I was like, "Oh, okay, whatever." So mimi nika
Okay, kwa hiyo bado ni jamaa wanaishi kwa siri hadi ndani ya Marekani. Mimi nilidhani ni unaweza ukawa na jirani yako unamjua ni muumini na nini, kumbe bado ni siri hadi huko.
Ah, no, huyu mshikaji, no, nadhani yani mimi kwa sababu labda sijakutana na, yani mimi nilikutana tu na huyo mtu ndo akaniambia hivyo. Miaka sijawahi kusikia.
Miaka 20, lakini umekaa miaka 20, maanake ni watu wamefanikiwa kujificha sana.
Yeah, sijawahi, yeah, lakini nadhani ni wanaishi tu kawaida, like it's normal, because I remember one time nilikuwa niko Texas, kamji fulani nilikuwa naendesha, nika speed, nikapewa ticket nini, jaji alikuwa amevaa pete ile, like it's normal, you understand what I'm saying? Then for them it's normal. Kuna societies nyingi, you understand what I mean? So to them it's like it's not like sisi tunavyofikiria, kwa sababu sisi imekuwa ni kama kitu kigeni kwao, kime kuanzia miaka ya 1800 huko, umeelewa? So they don't find it. Hapa Marekani unajua hawafuatilia fuatiliaje vitu hivyo, they don't care about that. You can be whatever you want to be, umeelewa? Yeah.
Mi nimependa sana, shukran sana Patricia. Mi nimependa story yako kwamba wazungu nao ni wachawi, sikuwahi kujua.
Vibaya mno. Yeah.
Mganga wao anakuaje? Mganga wao anakuaje?
Yaani ngoja nikwambie kwanza, kuna hii kitu wanaitaga ma psychic hawa. Psychic wao wanakuwa kama wanaona, umeelewa? Wale watu wanakuambia hivi maisha yako, watabiri left and right, hata hapo down the street wapo.
Watabiri, watabiri kabisa.
Tena juzi nilikuwa na drive hapo, si unaona mtu ana kibango anakionyesha kwamba nendeni huku, psychic yuko hapa. So wapo left and right, wapo left and right, umeelewa? Na ndio hawa wanaweza kukwambia kitu safishe.
Wamefanikiwa kutuficha sana, wakatuonyesha sisi ndo wachawi.
Wao wanakwambia wakuwa mweupe, wao wanakwambia, anaweza kukwambia, "Oh, nimeona hivi." Yaani wao wanazungumza na watu waliokufa, wanazungumza na watu. I say na mimi haya mambo I'm like, yo, peace out. Yeah, thank you Gray.
Patricia, shukran sana kwa time yako na I hope umetupa experience kidogo ya Marekani na thank you so much kwa huu muda.
Thank you Gray for having me. Asante, nashukuru.
Najua ni mama, ni saa ngapi huko?
Ah, let me see, let me see, let me see.
Ni saa ngapi huko?
Oh, saa 2:45 asubuhi. Yes,
Asubuhi.
usiku.
Huku ni saa 2 usiku. Tumepishana karibu masaa 6 7.
Ah, no. Tumekutana masaa 10 na saa 2 usiku. Okay, sasa hivi.
Huku ni saa no sorry, saa 12 na saa 1 kasoro.
Okay, saa 1 kasoro. Kwa hiyo tumekutana masaa 11.
Saa 1 kasoro.
Hapana, kumi na kitu.
Yeah, masaa karibu 7. Ya masaa ya, kama 11 hivi.
11 kwenye 11 tu. Eh, kumi na
10 na kitu eh. Hivi haikukupa tabu mara ya kwanza unaenda huko ile unaamka mwili hautaki unakataa hujazoea?
Of course hiyo kitu inaitwa jet lag. Yaani ukisafiri tu ukija kuna jet lag hata papa Marekani. Sasa umetoka hapo umeenda New York, tumepishana masaa 3. Kwa hiyo ukifika kule kama umepishana masaa 3 kama huku yaani unakuta kule saa 6 usiku, huku ni saa 3.
Eh.
Umeelewa? Kama wale watu wa New York wakitoka kule wakija huku, yaani saa 3 usiku wao wana usingizi tayari. Kwa hiyo inakuchukua siku kadhaa kwa nini? Yaani siku kadhaa ku adjust. Eh.
LiveNaGee.